Kwa hiyo injili inahubiriwa, na injili ikihubiriwa inaleta wokovu. Na waimbaji wote walikuwa nasikiliza message. Mwingine ameimba, kuna kwaya moja imeimba makokora. Makokora nafikiri wavuvi huwa wanatumia sana, huwa linakokota vitu vya kila aina mle ndani. Naweza kawa samaki, anaweza kawa nyoka, anaweza kawa vyovyote, na kamata yenyewe inapeleka kule mbele. Sasa neno la Mungu ni kama makokora, inakokota wa kila aina, wote waje kwa Yesu. Hakuna ujanja. Ukikataa leo, kuna pigo linakuja. Nataka nikwambie, kuna pigo linakuja ambalo hautaomba usamehewe, hautaomba msaada. Mke wako hatakusaidia, wala mmeo, wala wazazi wako, wala mchungaji wako, wala askofu, wala mkurugenzi wa aina yoyote, wala mwajiri wako hatasimama katika siku ya mwisho aje akusaidie. Siku hiyo ni wewe peke yako, ni wewe na Mungu. Ni wakati ambao unatakiwa ujitengeneze wewe, uwe salama kabla siku haijafika, kabla siku mbaya hazijaja, upatane na Mungu aliye hai. Ukipatana na Mungu, hata siku hiyo inapotokea, wewe uko salama. Wakati unaishi katika dunia hii, unaweza ukaona ni kama vile hakuna lolote linaweza likatokea. Ukijiangalia unajiona uko salama. Ukichana nywele unaona zinakubalika. Ukivaa suruali hata mlegezo unaona unakubali. Ukivaa sketi yako vizuri, hata ukijiangalia kwenye kioo chako unajiona uko salama, ni kama vile hakuna chochote kitakachotokea. Lakini nataka nikwambie, wako waliokutangulia walikuwa wazuri kuliko wewe, na walikuwa na elimu kuliko wewe, na walikuwa na afya kuliko na wewe, walikuwa ni wazuri kuliko wewe. Wengine walikuwa na tabia nzuri kuliko ya kwako, na wengine walikuwa na tabia mbaya kuliko ya kwako. Waliondoka, hawako tena. Kabla hujaingia kaburini, kabla hujaingia kwenye jeneza, kabla hawajakuweka mwili wako kule mochwari, nasema tengeneza maisha yako, mjue Mungu aliye hai, akubadilishe, akuokoe, akufanye kuwa mwana wa Mungu, nawe utakuwa salama. Kama mtu ananisikia aseme amen.